Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Tunaendelea na sehemu ya 85 ya simulizi yetu Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mtunzi akiwa ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji ni mimi Mr. Director Owen. Lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ndo waandaaji na wasambazaji wa simulizi hii iendayo kwa jina la Niende Wapi Dunia Imenichukia. Tulipoishia sehemu ya 84 ni pale wakati mama Masumbuko akiwa anamkabidhi binti Sikujua ile pete ambayo aliweza kupewa na Maduhu, ambayo pia tunakumbuka aliweza kupewa na mama yake na Sikujua. Lakini pia tuliweza kujua kwamba baba yake Sikujua ameshapata kujua kwamba safari ile kwamba anaenda kwenye semina alikuwa amedanganywa. Sasa nini kilichotokea baada ya pale? Bila shaka ataweza kupata majibu ya kutosha kutoka katika sehemu hii ya 85 ambayo kwa pamoja tunaiendelea kama hivi. Aliitoa na ilionyesha kuwa ni pete ya tofauti sana. Akaichukua na kumvisha Sikujua, huku furaha ikiwa nao wote wawili. Mama, hakika umenifanya nijihisi amani na huru. Kwa sasa najiona nina haki ya kuwa mwanao bila shida yoyote, na kuahidi mbele ya pete hii hutoyahisi maumivu ya mwanao. Naomba mwanangu asipatiwe chochote kile, mlinde kuliko hata walinzi wa mlindao rais. Muheshimu hata baada ya ndoa yenu. Nawe ndo niliyekuridhia uishikilie nafasi hii. Nashukuru sana kwa nafasi hii adimu ulionipatia mama. Naam, wakati huo maongezi yao walikuwa wawili tu, kila mmoja alikuwa huru kukiongea ambacho kilikuwa ndani ya kichwa chake pasina kuhofia chochote. Maongezi yao yaliendelea mpaka hapo walipoishiwa maneno ya kuongea na kuanza kuyarudia yale yale waliokuwa wameshayaongea. Wakati huo Masumbuko alikuwa njiani akitoka kwa mwenyekiti wa kijiji. Swala lake lililompeleka bila shaka lilikuwa limekwisha, hivyo hakuwa na mashaka yoyote yale. Akiwa njiani bado aliendelea kuyafikiria mengi aliongea na mwenyekiti wa kijiji kile. Hata alipofika nyumbani kwao alimkuta mpenzi wake Sikujua akiwa nje, mikono yake ikioshaosha vyombo. Akamsalimu kwa heshima. Vipi, umefanikiwa? Nashukuru mambo yote yameenda sawa, kwa hiyo kesho ndo kila kitu. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwa hiyo basi nadhani kesho kutwa tunaweza kuondoka, si ndivyo? Ondoa shaka kwa hilo. Hata mimi sioni maana ya kuendelea kuishi ndani ya mji huu. Kila ninapotembea aibu za wazi wazi zinanijia. Hakika. Maongezi ya mtu na mpenzi wake yaliendelea mpaka pale Masumbuko alipoamua kuelekea moja kwa moja ndani. Huku akafanya alichokijua mwenyewe, na baada ya muda alikutana na mama yake kisha akamueleza yale aliyoweza kuongea na mwenyekiti wa kijiji.
Mama alifurahi na amani ikamwingia. Mambo mengine yakafuata. Hatimaye kiza kiliingia siku hiyo. Muda wa kulala ulifika na kila mmoja akatafuta kitanda. Siku mpya ilifika. Masumbuko aliamka na kujisafisha mwili. Baada ya hapo akarejea chumbani na kuanza kuongea mambo kadha wa kadha na mpenzi wake ambaye walikuwa wakilala naye chumba kimoja. Wakiwa katika maongezi waliweza kuisikia vyema sauti ya mtangazaji wa Lunzewe ambaye ndiye aijuzaye Lunzewe kuhusiana na chochote kile kinachohusiana na mambo ya kijamii, kisiasa, kiutamaduni na hata michezo. Nadhani mambo tayari yamekuiva kama jogoo la asubuhi. Usijali, hii kazi nitaimudu mwenyewe. Sawa, ila ufuate sheria za uongeaji nilizokueleza. Ondoa shaka. Masumbuko baada ya kuongea yale, mpenzi wake alimaliza kumvika koti ambalo liliendana vyema na suruali ya kitambaa aliyokuwa ameivaa. Baada ya hayo na baadhi ya mambo madogo madogo, ndipo alipoelekea zake kwenye viwanja vilivyotangazwa na mtangazaji. Ndugu wananchi, na imani kila mmoja atakuwa ndani ya mshangao mkubwa sana akijiuliza juu ya mkutano huu wa ghafla ambao mpaka sasa hakuna aliyejua isipokuwa baadhi ya watu kati yetu. Bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe mtu aliyetufanya tukutane hapa kwa dharura ili tuweze kumsikia ni kipi hasa alichofanya atuite. Amekuja na nini? Naam, bila kupoteza muda, maana kila mtu ana haraka na mambo yake, napenda kumkaribisha na atajitambulisha mwenyewe. Mwenyekiti alisema hayo kwa ufupi. Masumbuko aliyekuwa kwenye moja ya viti vya mbele alinyanyuka na kuelekea mbele zaidi katikati ya wananchi na viongozi, kisha akatoa salamu. Baada ya hapo, maelezo mengi ya hekima ambayo ndani yake ilijaza mafumbo, vitendawili na hau methali na misemo mingine mingi yalisikika. Aliyamaliza maneno yake huku akiwaacha wananchi katika majonzi. Hakuna hata mmoja ambaye hakumhurumia Masumbuko. Aliyowakosea na asiyowakosea wote walinamisha vichwa chini wakiugulia machozi yao. Wengi kati ya wananchi ambao nyoyo zao zilishiriki kumwombea kifo Masumbuko walijikuta wakijionea aibu wao wenyewe. Hata hivyo, wananchi wote kwa pamoja walikiri wazi kuwa wamemsamehe Masumbuko na kuongeza kusema kama atahitaji kuishi tena eneo lao, wao wako radhi, maana tayari ameshabadilika. Kwani nini hasa Masumbuko anachokiomba kama si hicho? Safari yake kutoka Mwanza hadi hapo ilikuwa ni kumuona mama yake na kuwaomba radhi wananchi ambao hakudhani kama wangemsamehe. Hapo alijikuta yupo huru asiye na makosa yoyote. Mkutano uliisha naye akarejea nyumbani kwao. Huko akamtaarifu mpenzi wake kila kilichotokea. Mpenzi wake alifurahi na maandalizi ya safari yalianza mara moja. Siku iliyofuata Sikujua pamoja na Masumbuko walikuwa njiani wakirejea jijini Mwanza. Walitumia masaa yenye kuhesabika hadi kufika. Hata walipofika waliachana, Sikujua akaelekea kwao na Masumbuko kwake. Baada ya Sikujua kuwasili nyumbani, alipitiliza hadi chumbani kwake na kujilaza. Masaa yakaenda, hatimaye giza likaingia. Baba yake na mama yake walirejea kwa pamoja, na hiyo ni baada ya baba yake kumpitia mama yake kazini. Kwa pamoja waliingia ndani na mlango ukaonesha kuwa wazi. Mke wa Mashaka akarejea getini na kumuuliza mlinzi. Maelezo aliyopatia ni kwamba mwanaye tayari alikuwa ndani kwa muda sasa. Taarifa ikamfikia mumewe. Usiseme yule ng'ombe tayari yupo humu ndani. Yaani anashinda kwa mwanaume siku tatu. Simu ananiwekea divert isipatikane. Ngoja nimfuate. Baba Sikujua alimwambia mkewe huku miguu yake ikielekea kilipo chumba cha Sikujua. Lakini mme wangu, punguza jazba. Wacha nikuitie mwenyewe, si unajua unaweza mkuta amevaa vibaya ikawa matatizo. Jazba sipunguzi, ila akaniitie sasa hivi hapa. Kenge mkubwa huyu.
Baba Sikujua alirejea sebuleni na kusimama jirani na televisheni. Kila alivyozidi kufikiri ndivyo jinsi alivyotamani walau aipasue televisheni ile ambayo ilikuwa ikimuuzi pia. Dakika mbili mbele tayari mwanae alikuwa mbele yake. Sina shida ya salamu yako mjinga wewe. Ehe, tangu lini umeanza kwenda kwa wanaume wako na kunidanganya kuwa unaenda kwenye semina? Baba Sikujua alisema. Baba, nimekudanganya? Sikujua alihamaki. Kila lemehu wewe, kila hila unazozitumia za kujifanya hujui ukweli, hata mimi nimepata kuzitumia. Naelewa unayoyafanya. Sasa kama unajipenda, nieleze ukweli. Tangu lini umeanza kuenda kwa wanaume wako na kulala huko huko kisha mimi unanidanganya kuwa umeenda kwenye semina? Baba, kiukweli sikuelewi. Mbona mimi nilikuwa kwenye semina? Kwani kuna nini? Eti mama, mbona simuelewi baba? Kwa hiyo mimi unanifanya bibi yako eh? Unaniona ni zuzu la kunidanganya na nisifuatilie? Wacha nikufunze adabu kwanza, maana bila hivyo hutonieleza chochote kile. Siku hizi na wewe si umekuwa? Baba Sikujua akamsogelea mwanaye na kumweka makofi matano ya haraka haraka ambayo akampeleka anguke chini. Akamfuata huko huko kisha akamuinua na kuyarejea makofi kama yale yale aliyomweka mwanzo. Sikujua alijikuta akipiga ukunga wa hatari bila kupenda. Itaendelea. Ungana nami katika sehemu ya 86 kujua hiki kipigo kiliishaje. Na baada ya kupigwa aliweza kuongea ukweli kwamba alikuwa na Masumbuko. Kumbuka Masumbuko ni adui mmoja mkubwa sana baba yake. Mzee akilijua hilo, mbona itakuwa ni vurugu mechi. Lakini sehemu ya 86 itakuwa na majibu kwamba uliishaje ugomvi huu kati ya baba na mwana. Tuna sehemu ya 86.